Kenya Kwanza Alliance took its campaigns to the county of Kiambu, touring Limuru, Lari, Kiambu Township, Ruiru, Githunguri, Kabete and Kikuyu. Deputy President William Ruto took the opportunity to castigate Azimio presidential candidate Raila Odinga for shifting goalposts over the election register.
Huyu mtu hawezi kuleta fujo kwa hii Kenya. Kwani mnafikiri ataleta fujo mimi nikiwa wapi? Mnanisikia? Hawezi. Si mmesikia saa hii tena ameanza ile maneno yake. Oh, Chebukati sijui yako na shida gani, IEBC sijui iko shida gani, sijui register sijui iko na shida gani, hataki manual register, sijui anataka gani. Si ameanza ile lukumba lukumba yake. Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, wacha kusumbuana na Chebukati, wacha kusumbuana na IEBC, wachana na register. Wewe unashindana na mimi, na mimi niko tayari kukabiliana na wewe mundu kumundu.
Ruto and his running mate Rigathi Gachagua said the Azimio coalition has no more authority to accuse anyone of corruption, accusing Azimio as the coalition that is full of corrupt individuals.
Nimesikia rais akisema that he could not fight with corruption, and he was lenient. It is true he was lenient, but he didn't give the reason why he was lenient.
The good people of Kuzimia, what moral authority do you have to give us lectures on corruption when you, the whole of your campaign is funded by corruption? The whole of your campaign is funded by COVID billionaires.
Leaders present during the rally said Kenyans are angry and hungry as the harsh economic times and inflation continues to bite. The leaders said the bottom-up economic model will salvage the situation and an improved economy will result in cheap commodities.
We are telling our competitors, please don't engage us in trivialities of who is angry. All Kenyans are angry and very hungry.
Sisi kama Kenya Kwanza hatutafuti uongozi kwa sababu ya uongozi peke yake, ni kwa sababu Kenya iko pahali baya.
Sisi hapa Kiambu, Wamatangi ametengeneza manifesto ambayo inaenda sambamba pamoja na mipango ya bottom up.
Hapa hakuna kura hata moja ya Azimio. Si ni kweli? Si tumeongea wiki moja baada ya wewe kuchukua serikali, bei ya unga iteremke ikuje shilingi 90.
We have said we are going to deploy resources in textile, leather, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create jobs for these young people of the Republic of Kenya.
Kilifi Governor Amason Kingi accused the Azimio coalition of hypocrisy, saying the coalition has no plan for the nation.
Tofauti ya William Ruto na ule mzee wa kitendawili. In Kenya Kwanza we have a plan. Tuna mipango ya kubadilisha maisha ya mkazi wa kawaida. Lakini ndani ya Azimio, kwanza Azimio it's a group of few individuals.
Nimemwambia tu rais, tafadhali my friend, wewe waachia mimi huyu mtu ya kitendawili. Mimi niangaliane na yeye macho kwa macho.
Mzee Raila is not running to be the president of this country. He is running to be the president of a few individuals.
Presidential campaigns continue around the country, only 24 days to the general election. Kaindo Stefano, Ebru TV.